Tarehe 25 za mwezi wa 12 dunia nzima katika imani isiyokuwa ya Kiislamu wanasherehekea sikukuu ya Noeli. Lakini mpaka leo kuna baadhi ya wakina mama wa Kiislamu wenye shahada bado angaliki wanajiuliza, je, ukienda kupika chakula cha Noeli ni zambi sio zambi? Bado hayo maswali angaliki atarudi kwenye WhatsApp. Bado leo Muislamu ambaye miaka 25, miaka 15, miaka 30 bado angaliki anauliza, wakikuletea chakula cha Noeli, she utakikula utakitua? Mpaka leo bado hajaelewa kwamba nini maana ya Noeli. Noeli tafsiri yake kwamba ni kuzaliwa, kwa imani yao kwamba wanasema ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ndio imani yao. Alafu kisikia kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo, tafsiri yao wa Kristo wanaamini kwamba Yesu ndiye Mungu katika maisha yao. Hii ndio imani yao wanayoitegemea, na ndio maana ibada zao, maisha yao, ibada kubwa sana, bado wanaamini kwamba Yesu ndiye Mungu na amezaliwa. Eti Mungu anazaliwa. Mariamu, ukisoma kitabu cha Luka sura ya kwanza aya yake 26, malaika Mungu anamtuma malaika kwenda kwa Mariamu. Malaika anafika Jibril anamwambia salamu uliyopewa neema. Mariamu anamwambia salamu hii ni ya namna gani? Anamwambia malaika, umechaguliwa kuwa katika wanawake wema na utazaa mtoto na utamwita jina lake Yesu. Kitabu cha Luka sura yake ya kwanza mstari wake wa 26. Mwezi wa sita ndio mimba inaingia kwa Mariamu. Ukitoka mwezi wa sita, bimaana sita kwenda saba ndio mwezi huyu mmoja. Saba kwenda nane miezi mingapi? Miwili. Nane kwenda tisa miezi mingapi? Mitatu. Tisa kwenda 10 miezi mingapi hiyo? Minne. 10 kwenda 11 miezi mingapi? Mitano. 11 kwenda 12 miezi mingapi? Hapa hata kabichi azaliwe. Mimba imeingia mwezi wa sita. Kama ingelikuwa kusherekea kwa Yesu ni tarehe 25 za kila mwezi wa 12, mimba imeingia ni mwezi wa sita kwa mafundisho ya Biblia. Lakini tunaona mwezi wa 12 hapa mimba ilikuwa tayari ina miezi. Hebu kamuulize Mkristo, mpe tu hilo andiko tu kama msaada kwako. Kama nyinyi mnasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Mungu wenu, mbona kitabu cha Luka sura ya kwanza aya 26 mimba ndo tayari inaingia? Tena Biblia inasema mwezi wa sita ndo Mungu malaika anamwambia utazaa mtoto na utamuita jina lake Yesu. Haya ni mafundisho wanayoiamini. Nini maana ya neno Christmas? Maana yake nini? Na kwa nini imeitwa hivi? Ukitizama Noeli, Christmas, wanaweka ile X kisha Max. X kwa Kirumi, kwa shifre Rome ni 10. Ukichukua kitabu hicho choko nacho hapo, hii kae ya kawaida, huku kuna shifre Rome. Ukitizama ile X ni 10, alafu Max ni meza, bimaana ni watu 10 ndio waliokaa wakaipanga hiyo tariki. Hakuna kwenye kitabu cha Agano la Kale wala hakuna katika kitabu cha Agano Jipya kwamba Yesu amezaliwa katika mafundisho hayo. Hii ni imani pia waliokuwa nayo ndugu zetu wa Kristo. Nitoe nasaha au andiko la mwisho. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 52 aya yake ya 32, ili ndio inaonyesha tarehe 25. Tena Biblia inaonyesha tarehe 25 mwezi wa 12 ni siku inakuwa ni sikukuu kwa wana wa Israeli kufunguliwa kwa wafungwa. Tarehe 25 mwezi wa 12, ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 52 aya yake 32 inaonyesha ni siku ya kufunguliwa kwa wafungwa. Wengine wakaenda mbali sana, wakaenda wakasema kwamba Noeli imegawanyika katika maneno haya mawili. Kuna neno la Kiingereza ambalo limeanza no, tafsiri yake kwamba hakuna wala kukataa kabisa. Alafu ile neno Eli ni jina la Mungu alilotumia Yesu katika kitabu cha Mathayo sura ya 27 Aya yake 45 ndio Yesu amelitumia neno la Eli, ndio Yesu katumia. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura 27 aya yake 45 ndio Yesu alipopaza macho yake juu mbinguni akasema Eli Eli lama sabaktani, bimaana Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha. Bimaana ukichukua hili neno no pamoja na Eli, Wakristo wanasherehekea kwamba hakuna Mungu duniani. Je, chakula chao wanachokuletea? Je, kushirikiana kwao wanapokushirikisha? Kama neno no tafsiri yake weka mstari hapa chini. No bimaana hapana, hakuna. Eli ni jina la Mungu alilotumia Yesu, bimaana hakuna Mungu duniani. Kristo, tunao nafasi sisi kama Waislamu ya kuweza kufikisha ujumbe kwao. Tunao nafasi sisi kama Waislamu ya kuweza kuhakikisha kwamba hii kalmatu tauhidi la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Na ndio maana unaona katika kazi ambazo hizi tunazozifanya Al Huda TV, tukaona kwamba ili tufanikishe lazima tuje na Al Huda TV ambayo itaenda kushuti Ijumaa za mashehe. Leo hapa tukimzungumza marehemu Sheikh Yusuf Mahmud, Mungu amteremshie nuru na baraka katika kaburi lake. Leo tukisema tutafute mawaidha yake naweza ikawa kazi sana. Nikawaza kwamba mashehe zetu wanafanya kazi kubwa sana, lakini hii kazi wanaoifanya isipokuwa na athari ije kubakia vizazi vitakavyokuja vijue kama kulikuwaga watu, ni lazima hizi kamera ziwepo, ni lazima tuanzishe kitu kinachoitwa Al Huda TV. Nikawaza hichi kitu, nikamwambia kaka zangu hawa, tutaweza? Wakasema mtaweza, ni Uswahili. Asilimia sisi vijana tunapenda kuanza vitu alafu vinakwenda kwa kasi tunaviacha tu pia. Lakini wallahi wa billahi wa tallahi, ukiwa na nia njema katika Uislamu Mungu anakufanyia wepesi. Ukiwa na nia njema katika Uislamu, palipokuwa uzito lazima Mungu apafanye kuwa pepesi sana. Ndio kazi kubwa hii waliokuwa nayo manabii na mitume. Mama zangu, kama tutakaa na kuleleka tukaelewa kwamba kazi tunayoifanya sio kazi ya sisi tu nafsi zetu, ni kazi ya kutengenezea pia watoto zetu ambao watakaopita hapa waamini kwamba kuna watu ambao waliotumikia Uislamu kwa namna moja wala nyingine. Na kuutumikia Uislamu sio maneno, ni vitendo. Na kuutumikia Uislamu ni juhudi. Leo kama hawa wamama mnavyowaona wanakwenda wanapanda milima, wanazunguruka huku na kule, malengo makubwa tu ni kuweza kuiacha athari ambayo tutakuja kukumbuka kwayo baada ya kufa kwetu. Hata itokee TV kubwa namba 2, namba 3, nina imani Al Huda TV haiwezi kasaulika katika masikio na macho ya watu. Allah tulipe kwa kheri za hizo tulizofanya na tujalie ni moja mwa sababu ya kupata mwisho uliokuwa mwema.
Al Huda, mwongozo wa jamii.